Sasa ni makosa makubwa sana kama ukitoa sadaka ukakosa majibu, ukamlaumu mtumishi wa Mungu, ukalaumu Mungu, ama ukaachana na kanisa, ama ukaachana na wokovu. Ni makosa makubwa sana. Hayo ndio maamuzi ambayo Kaini aliamua kuyachukua baada ya kuwa sadaka yake imekataliwa. Pamoja na kuwa kuna watumishi wengine wa Mungu ambao ukitoa sadaka kwao hautaweza kupokea kwa sababu ya eneo ambao umepanda. Ujue kwamba eneo ambalo unapanda bado lina determine sana kwamba utavuna ama utavuna. Maana kuna watu ambao wameokoka lakini wanaenda kutoa sadaka kwenye madhabahu ya kishetani. Mara nyingi wale watu sadaka yao inaweza ikafungwa ama ile pesa wameitoa ikafungwa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua kuna manabii wa uongo ambao wanaitisha sadaka na fungu la kumi na dhabihu zote hizo. Kuna wale wanaitisha. Lakini pointi yangu ni kwamba Kaini alipotoa sadaka ilikataliwa kwa sababu kuna kile Mungu anakiangalianga kwenye sadaka ya mtu ili sadaka ya mtu impee matokeo. Lakini hicho kitu Mungu alipokiangalia akaona kwamba akipo kabisa. Sasa Yesu akaenda kwenye madhabahu fulani, kwenye kanisa fulani, kwenye sinagoge fulani. Alipokuwa ametulia pale, anaona watu wanatoa mapesa. Maandiko yanasema watu walikuwa matajiri wanatoa mapesa. Lakini akatokea mwanamke mmoja akakuja akatoa pesa kidogo sana kuliko wale wengine waliotoa. Yesu akasema bila shaka huyu ndiye ametoa vingi. Yesu aliangalia nini ndio aseme huyu mwanamke ndiye ametoa vingi, pamoja na kuwa ndio alikuwa ametoa kidogo kulingana na macho ya watu. Ina maana kwamba Yesu huwa anaangalia moyo wako, lakini pia anaangalia kile ambacho unatolea hiyo sadaka, ili kwamba apate kuconclude kwamba hii sadaka yako quality yake na quantity yake ni kiasi gani. Naomba nirudie tena. Yesu huwa anaangalia moyo wako na zile vitu konazo, lakini pia kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, ili aconclude ukubwa ama udogo wa sadaka yako, lakini pia udhamana wa sadaka yako, quality and quantity ya sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuwa yule mwanamke ndiye alitoa kidogo, lakini Yesu akaangalia. Namba 2, tunaangalia tunaona kwamba sadaka ni njia nyingine ambayo Yesu anaitumia ili kusoma moyo wa mtu, ili kuangalia haja za moyo wa mtu. Kabla yule mwanamke ambaye alikuwa alitoa kidogo hajatoa sadaka, Yesu hakuwa na uwezo wa kuangalia moyo wa huyu mwanamke. Lakini baada ya kuwa huyu mwanamke ametoa sadaka, Yesu akaangalia ndani ya moyo, akaona kwamba huyu mwanamke ndiye ametoa vingi, ndiye ametoa kitu ambacho kina quality kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliangalia baada ya kuwa sadaka yule mwanamke ameitoa. Kumbe sadaka ndio huwa inanguza moyo, ndio ina uwezo wa kwenda kwenye njia ya moyo wa mtu, tukaujua moyo wa mtu. Maandiko yanasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Anasema Mungu kwamba mimi Mungu naangalia moyo wa mtu ili kumpa kila mtu kwa kadri ya kile ambacho anafaa kupata. Hayo ni maandiko, nitakuja kuyatafuta kwa wakati mwingine. Pamoja na kuwa moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, Yesu baada ya kuwa ameona umetoa kile ambacho umetoa, anakuanga na uwezo sasa wa kuupima moyo wako. Umedanganya mara nyingi, lakini ukitoa sadaka uwezo ukadanganya tena, maana moyo wako unakuanga wazi kwa Yesu. Anaona vile ambavyo unampenda, anaona vile ambavyo unaweza ukajitoa kwa ajili yake. Anakuangalia, anaona vile ambavyo moyo wako ulivyo ndani yako, lakini pia ataangalia haja za moyo wako kupitia kwa ile sadaka ambayo umeitoa. Kuna watu wako na haja mingi za moyo, wanasema kwamba huu mwaka nataka nifanyiwe hiki, nataka nifanyiwe hiki. Yesu ndio akufanyie hicho kitu. Anahitaji aangalie moyo wako kupitia kwa sadaka zako. Anataka kwanza utoe ndio aupime moyo wako.
Na akipima moyo wako ataangalia aone, je, huyu mtu nitampa kwa kadi kwa kiasi gani? Nitampa nini? Nitamnyima ama nitampa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo unapoenda kutoa sadaka pale, kabla hujamlaumu mtumishi wa Mungu, kabla hujamlaumu Mungu, kabla hujaacha wokovu, ni vizuri ukaangalia sadaka yako ambayo umeitoa iko na udhamana wa kupata kile ambacho unakiombea ama kile unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tusome huo mstari tu. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta mazao ya kwanza, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini akumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukagujamana. Baada ya kuwa sadaka ya Kaini imekataliwa, maandiko yanasema ya kwamba kile ambacho Kaini alichokifanya alikasirika. Sio Kaini peke yake. Naweza kuwa leo hii nahubiria Kaini ambaye ni wa siku hizi, kwamba ulipotoa sadaka ukaona upati kile ulikuwa unakihitaji, ndio siku uliachana na kanisa, ndio siku ambayo uliachana na wokovu, ndio siku ambayo ulianza kusema watumishi wa Mungu ni manabii wa uongo. Lakini sadaka yako ndio ilifaa kukupea kile unahitaji, sio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaangalia Mungu na hapa hakuna mtumishi wa Mungu ako hapa katikati. Kumbe hata mtumishi wa Mungu tukimuondoa kwenye sadaka kabisa, pamoja na kuwa umetoa, Mungu mwenyewe anadetermine kwamba utapewa ama utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile ambacho Kaini alitoa, aliyekataa ni Mungu, sio mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo watu wengi wanaishia kulaumu watumishi wa Mungu, wanasema kwamba huyu ni mnabii wa uongo, huyu ni mtumishi wa uongo, lakini kumbe huyu sio mtu wa uongo. Alipotoa Mungu ndiye aliangalia akaona, hapana, huyu mtu sifai kumpea kulingana na kile ambacho amekitoa. Hajafikisha kiwango cha imani ambacho kinafaa kimpee kile ambacho anakihitaji. Kwa hivyo kabla hujafanya maamuzi ya kughadhabika kama Kaini, ni vizuri na wewe ukaangalia, je, hii sadaka ambayo ninatoa inaweza ikanipea hiyo gari, inaweza ikanipea uwanja, inaweza ikanitajirisha nikafika kwenye hiyo level ya kupata hicho kiti cha mbunge. Haya matendo ya imani sio sadaka tu peke yake, lakini haya matendo ya imani ambayo unayafanya yanaweza yakanipelekea kupata kile ambacho nakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana kuna watu ambao leo hii wamekuwa rebellious. Kuna watu ambao leo hii wanasema watumishi wote wa Mungu ni wa uongo. Si ukweli. Wewe ndio ulifanya mambo vibaya. Kabla haujalaumu, ni vizuri ukaangalia jambo kama hili, maana hapa Mungu anakuongelesha kupitia kwa Kaini. Tuko na makaini wengi leo hii ambao leo hii wameacha kanisa, wamekuwa rebellious kwa sababu ya kitu ambacho hawakufundishwa. Sasa leo hii mimi nakufundisha kama mtumishi wa Mungu, nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema kwamba bali Kaini akumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukagujamana. Mstari wa 6 nasema hivi, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Huyu ni Mungu anakuja anamuuliza Kaini. Baada ya kuwa ameona Kaini ameghadhabika, Kaini hajapendezwa na lile jambo. Leo hii Mungu amenituma ili nikuulize, kwa nini ulikasirika ukatoka kanisani? Kwa nini wakati ule uliombea hicho kitu ambacho ulikiombea ulikikosa, lakini ukakadhabika, ukakasirika, ukaanza kukasirikia watumishi wa Mungu? Kwa nini baada ya kuwa hicho kitu ambacho ulikuwa unakiombea ukaonyesha imani, ambao imani ile ulikuwa unaona kwamba imani ndio itakupea, lakini mwisho wa siku ukaona kwamba hujapata hicho kitu? Kwa nini uliachana na wokovu? Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtokea. Ni kama leo hii Mungu inawezekana asikuje ukasikia sauti yake kwa sababu labda umeachana na wokovu, lakini Mungu anakuongelesha kupitia kwangu mimi. Anakuuliza, kwa nini ulighadhabika? Kwa nini unaghadhabika? Kwa nini unataka kuacha kanisa? Kwa nini unataka kuacha wokovu? Kwa nini unataka kumkasirikia Mungu wakati ule ambapo hujapata kile ambacho ulikuwa unakihitaji? Kwa nini?